Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena, na wasalimu kupitia uwezo wa Mungu. Kwa siku ya leo nilikuwa na neno fupi tu ambalo ningependa tuchangie. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kusoma katika kitabu cha Tito sura yake ya pili mstari wake wa 6. Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma kupitia uwezo wa Mungu. Vivyo hivyo na vijana waume uwahonye kuwa na kiasi katika mambo yote, ukijionyesha wewe mwenyewe kuwa kielelezo cha matendo mema, na katika mafundisho yako ukionyesha usahihi na ustahivu. Bwana Yesu asifiwe. Narudilia tena 6 inasema, vivyo hivyo na vijana waume uwahonye kuwa na kiasi katika mambo yote, ukijionyesha wewe mwenyewe kuwa kielelezo cha matendo mema, na katika mafundisho yako ukionyesha usahihi na ustahivu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa siku ya leo tutaenda kuongelea ama teme yetu ya leo, kijana kuwa kielelezo. Bwana Yesu asifiwe. Kijana kuwa kielelezo. Kama tulivyosoma kitabu chetu kinatuambia kuwa ukijionyesha wewe mwenyewe kuwa kielelezo cha matendo mema, sio matendo mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Kijana kuwa kielelezo. Kijana kuwa kielelezo. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia vijana wa sasa, mambo wanayoyafanya ni ya aibu sana. Tukiangalia vijana wa sasa, mambo wanayoyafanya ni ya aibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Ya aibu sana. Utakuta ungali kijana mdogo, lakini unajua vitu vingi kuzidi hata mkubwa aliye, yani unajua vitu vingi kuzidi hata mtu ambaye alikulea ama mtu ambaye anakushinda miaka. Bwana Yesu atuhurumie. Kijana kuwa kielelezo. Vijana wa leo tena sio vielelezo. Utakuta ni kielelezo wa uzinifu, ni kielelezo wa washerati. Bwana Yesu atuhurumie. Kuwa kielelezo. Mtu asiudharau ujana wako. Hapana. Mtu asiudharau ujana wako. Lakini tukiangalia dunia ya sasa, mahali tunapoelekea ni pabaya sana. Bwana Yesu atuhurumie. Tukiangalia vijana wa sasa ni aibu. Utakuta mtu anavaa uchi lakini mnamsifia. Bwana Yesu asifiwe. Sikatai kuwa kumsifia mtu ni vibaya, lakini mtu akifanya vibaya inabidi mumwambie hiki na hiki ni kibaya. Lakini unakuta tena sisi vijana ndio wa kwanza kuchocheana, sisi vijana ndio wa kwanza tena kuambiana umependeza. Utakuta mtu hayuko sahihi, lakini uko na mpongeza. Bwana Yesu atuhurumie. Kazi ya Mungu imekuwa kama, yani tunaichezesha kama mpira. Bwana Yesu atuhurumie. Kijana kuwa kielelezo. Vijana wa sasa tena utakuta kijana ukimwambia mtumikie Mungu anakuambia hiyo ni kazi ya wazee. Bwana Yesu atuhurumie. Mimi siwezi nikafanya kazi hii. Lakini tukumbuke vijana wa kitambo, vijana wa zamani, Shadraka, Meshaki na Abednego walimtumikia Mungu kwa usahihi. Kwa nini wewe unashindwa kumtumikia huyu Mungu? Kwa nini wewe unashindwa kumtumikia Mungu? Kwa nini? Inahuzunisha sana. Utakuta mtu, acha nikule ujana, acha ukule ujana, utakula ujana, lakini je, mwisho wako utakuwa vipi? Tunaambiwa hakuna anayejua mwisho wake. Ingekuwa basi mtu anajua nitakufa lini, unajua nitakufa mwezi fulani, acha nijiandae. Lakini hakuna anayejua saa wala dakika. Na utakuta mtu anajigaragaza na mambo ya dunia. Duniani kuna nini? Hatukumbukaji hata vile Yesu alivyoteswa msalabani kwa ajili yetu, hakuna hata kukumbuka. Utakuta mtu anasema acha nikule ujana. Unajishughulisha na mambo ya dunia, Ukihubiria mtu anakwambia mimi ni Mkristo. Hatukatai wewe ni Mkristo, unafuata sheria za Mungu. Hatukatai wewe ni Mkristo. Je, unafuata sheria za Mungu? Dunia inapoelekea ni pabaya sana, ni pabaya sana. Utakuta msichana yuko live, yuko nasema mimi nafanya biashara, na ukisikia biashara vyenyewe, ukisikia biashara anavyoongelea, mimi ni msichana niko nauza hivi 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 hivi. Ingekuwa basi yuko nauza ama yuko nauzisha manguo, lakini yuko nasema ninauzisha mwili wangu. Mungu atuhurumie sana. Unauzisha mwili wako. Mungu atuhurumie sana. Tuchunguze njia zetu, hata Wakristo tuchunguze njia zetu. Chochote utakachokuwa ukifanya, chunguza. Je, ninachofanya hiki ninampendeza Mungu wangu? Je, hiki ninachofanya kinampendeza Mungu? Tuchunguze njia zetu Wakristo. Isifike siku ya mwisho uambiwe sikujui. Uambiwe sikujui, kazi uliokuwa unafanya ilikuwa ni bure. Utajisikia haja. Chunguza njia zako Mkristo mwenzangu. Chunguza njia zako. Huyu Mungu haziakiwi. Chochote apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Utakuta mwingine huko mchawi, lakini unaenda kucheza na huduma za Mungu. Angalisho mwanadamu, angalisho, angalisho mwanadamu. Huyu Mungu sio wa kuchezewa. Hapana, huyu Mungu sio wa kuchezewa. Tukiangalia kitambo, ilikuwa ukiingia makanisani na mazambi zako unakufia mlango, lakini hiki kipindi cha neema tuko na kichezea sana. Bwana Yesu atuhurumie, lakini tujue kipindi cha neema kitaisha. Lakini tujue kipindi cha neema kitaisha. Tuko nachezea kazi za Mungu kwa sababu hatujamjua huyu Mungu. Lakini ukimjua Mungu ni nani? Kuna wengine utakuta Mungu alikutoa mbali sana, lakini umerudilia yale matapishi, yale mambo uliyosema sitayafanya, yale mambo uliyosema mimi Louise nimeacha, yale mambo uliyosema mimi fulani hiki naacha, lakini umerudi kule tena. Ni nini ambacho Mungu hajafanya katika maisha yako? Kijana kuwa kielelezo. Kuna wengine vijana mnajisumbua na pombe, wengine mademu munakaa hii ni dunia ina mwisho. Dunia ina mwisho. Kijana kuwa kielelezo. Kijana kielelezo ni yule ambaye mtu hata ukimwona unasema huyu kijana nataka niwe kijana. Yani nataka niwe kijana, yani niwe kijana kama yule fulani. Nataka niwe hivi. Wewe ndio, yani wakuige wewe. Lakini siku hizi nani wa kuigwa? Wote ni wachapombe, wote ni washerati, wote ni wazinifu. Tumeshindwa kufanya kazi ya Mungu vijana. Tumeambiwa sisi vijana ndio vijana wenye nguvu, lakini tuko wapi? Tumeshindwa kufanya kazi ya Mungu. Vijana tumeshindwa kufanya kazi ya Mungu. Kijana kuwa kielelezo, mfate Mungu, mtafute Mungu. Hata kama ukisema niko natafuta mchumba, ndani ya Mungu kuna vyote. Ukiwa ndani ya Yesu utapata mchumba ambaye atakuheshimu na utamheshimu. Ndani ya Yesu kuna yote. Ndani ya Yesu kuna vyote, wapendwa. Kama ulikuwa usharudi nyuma, ulikuwa ushakata tamaa, huu ni muda sasa wa wewe kijana kusimama na kumtumikia Mungu. Tuachane na mambo ya dunia. Mambo ya dunia yote ni ubatili. Mambo ya dunia yote ni ubatili. Kijana kuwa kielelezo.
Wewe ndiye, yani uwe kijana wa kuigwa. Ukitaka uwe kijana kielelezo, kataa dhambi. Unasema mimi na dhambi hapana, lakini utakuta ilinishinda. Dhambi inakushinda, shida au kuikimbia. Dhambi huwa inakimbiwa, sio yani dhambi huwa inakimbiwa, lakini utakuta hili ni shinda. Hapana, hamjafanya vita hata kumwagika damu mkishindana na dhambi wanadamu. Kijana kuwa kielelezo, na Mungu awabariki.